خيمة قد خرجت طفلة حين أذان المقتل، تقول روعوني واتركوا نحر أبي.
Tunaanza kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hakika sisi kama Waislamu, kama binadamu, kama raia wa mahala popote tulipokuwepo, tukitaka kuishi maisha yenye istiqrar, maisha yenye misimamo mizuri, maisha yenye kupendeza, ni lazima tutekeleze ahadi zetu. Na kutekeleza ahadi zetu ndicho kitu ambacho dini yetu inatutaka tukifanye kutokana na maadili mema. Kutekeleza ahadi ni moja katika sifa njema, lakini kwa bahati mbaya katika dunia tunaoishi sasa hivi imekuwa tabia ya kutekeleza ahadi imekuwa ni bidhaa adimu. Inaadimika bidhaa hii katika zama hizi ambazo watu wengi wanaona kuwa maisha ili uyaendeleze katika shortcuts, katika njia fupi fupi, basi usitekeleze ahadi. Na tunapozungumza kutekeleza ahadi, tunazungumza kutekeleza ahadi kwa maneno, hali kadhalika kwa vitendo. Vyote viwili vikitimia, ndipo pale ahadi zetu tutakapokuwa tumezitekeleza. Kutekeleza ahadi ni moja katika mambo ya ikhlas, kusafia moyo, kusafia nia, na vile vile ni kutoa yale mtu aliyoyaahidi. Na tukitekeleza sifa hii tutakuwa tuko mbali na khiana na kuwaendea watu kinyume. Khiana ni kinyume cha kutekeleza ahadi. Ahadi ukitekeleza unakuwa wewe ni mtimizaji wa ahadi, lakini kuvunja na kwenda kinyume, hiyo ndiyo khiana. Kutekeleza ahadi katika Kiingereza wanaita fulfillment of our promises.